Yeah, ni kwambie tu so kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kutana notification baada ya kengele kuja. Yeah, Ishaboy hapa Masese Online TV all the way from Tanzania na kuletea updates kali daily na unazidi kuwa updated mtaa kwa mtaa. Yeah, na as you know tunajua msanii Diamond Platnumz ni mmoja ya wasanii ambao kipindi cha nyuma toka anaanza game alishawahi jificha kuwekaga wazi kwamba yuko timu gani au anashabikia timu gani. Basi official tarehe ambayo ametangaza ni kwamba ni official team Simba. Watu wengi wameshangaa sana kwamba Diamond Platnumz anajiita Simba, ameamua kuwa Simba mazima. Yeah, as you know, kwanza kitu ambacho kinaendelea mtandaoni na kinajiri ni kuhusiana na jezi ya msanii Diamond Platnumz. Tunajua Diamond Platnumz na Mo Dewji jana wamezindua jezi mpya za Simba, japokuwa tunaisubiri siku ya Simba Day ambayo itafanyika Jumamosi, na siku ya Simba Day tunajua itadondoka performance moja ya kibabe kutoka Usafini. Yeah, performance hiyo ambayo msanii mkubwa atakuwa ni Diamond Platnumz, na kama tunajua Simba ina mashabiki kindakindaki wengi sana. Kuna wakina JB unaacha nje, unaweza ukamwacha Tundamani. Tundamani ni moja ya watu ambao wameonekana kuibeba Simba sana, moja ya wasanii ambao wameiimbia Simba na wanaendelea kuiimbia Simba, na bado hata ukiwachanja mwili wao kwenye ngozi yao basi utakuta ni damu ya Simba. Ni Tundamani. Tundamani Simba ameonekana kuishabikia kitambo na ameonekana kusapoti kitambo. Ana nyimbo nyingi za Simba na moja ya verse ambazo Diamond karudia kwenye nyimbo yake mpya ya Simba ni verse moja ya Kidedea. Kidedea ni moja ya verse ambazo alishaipita Tundamani kwenye ngoma yake ambao waliimbia Simba. Kwa unakuja kuangalia design ya Diamond Platnumz na Tunda, basi wanaimba kitu kimoja, lakini Tundamani ni official mtu ambaye mzalendo kitambo, na Diamond Platnumz anatuhakikishia mengi kutokana na uzinduzi wa Simba Day. Wanasema atakuwepo wakina Lava Lava au WCB nzima itahusika kuzindua, huku mpinzani wake official Alikiba Jumapili atakuwa na Azam Complex. Tunajua Azam na wenyewe atakuwa anafanya Azam Day ambayo wamemuita official Alikiba. Je, Alikiba atajigawa kote kuili, huku Yanga huku Azam? Yeah, tuondoe shaka kwa sababu hichi ni ushindani wa game na hii ni kitu ambacho kinafanya game changamke na game inakuwa kubwa zaidi. Yani hii ni zaidi ya Real Madrid wakamuita labda Rick Ross au Drake.